How it happened, yeah, it's confusion.
Ukiwa hapo hivyo, tukiangalia mtandaoni after hiyo kitu imehappen, kuna mambo mingi sana. Wengine wanasema watu Obinna wamepeana kama kafara, sijui Obinna ni muuaji. Wewe unaichukuliaje mambo kama hiyo?
So, this has been my biggest heartbreak from people
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Oga Obinna alikifanya in an interview, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba yuko so heartbroken na pia anaumia sana na stressed up na hii situation ya Shalkido. Na hii ni baada ya mahaters wa kwake kwenda mbele na kuanza kumuita majina na kumuita eti Oga Obinna ni muuaji, aliua Shalkido, ndiposa azidi kuwa influential na pia azidi kuwa successful, na ni kitu ambacho ni cha uongo kwa sababu what Oga Obinna just did ilikuwa ni act of kindness pale kumsaidia Shalkido wakati ambapo kila mtu alikuwa amemtekeleza Shalkido, hakuna yeyote ambaye alijitokeza kumsaidia isipokuwa yeye na Eric Omondi. So baada ya kifo cha Shalkido kukawa na mambo mengi yanaongelelewa pale, na kukawa na bloggers ambao wanatafuta likes, wanatafuta views pale kwenye mitandao ya kijamii kwa kuharibia jina Oga Obinna. Na Oga Obinna aliulizwa alipokea aje hizi habari za kifo cha Shalkido, alisema kwamba it was so heartbreaking kuona kwamba kijana mdogo kama Shalkido ameweza kupoteza maisha yake kwa sababu alikuwa amemsaidia pale, na mkikumbuka vyema kabisa Oga Obinna alikuwa among the first person kuweza kujitokeza na kufurnish nyumba ya Shalkido na kumlipia nyumba pale, na pia akawa anamwekea full tank ya pikipiki ya kwake. So Oga Obinna alikuwa supportive sana kwa Shalkido, na kile kitu ambacho kilifanya Oga Obinna kuwa attacked sana kabisa ni wakati yeye ndiye alikuwa mtu wa mwisho kuonana na kuonekana na Shalkido, kwa sababu alipatana na Shalkido, na kama mjuavyo Oga Obinna ni mtu ambaye ako so kind, akaenda mbele na kumlipia Shalkido full tank ya pikipiki ya kwake. So kukawa na mambo mengi yanasema pale kwa mtandao eti mbona Oga Obinna kuenda na Shalkido kwa gari lake. So swali likawa ni walikuwa wanataka abebe pikipiki ya Shalkido kwa Benz ama walikuwa wanataka wafanye nini? Saa zingine ni vyema kabisa kufikiria outside the box. Na kwenye interview wakati ambapo aliulizwa aliweza kupokeleaje hizi habari za kifo cha Shalkido, na pia ana feel aje, iko na effect gani kwa watoto wa kwake kwa kuitwa yeye ni muuaji, aliyasema haya.
and also disappointment, and it has affected me actually. I'm used to being called many other names. Me, I've been called hizo zingine, nimeitwa, nimeambiwa. I've never been called a killer. I've never been called a murderer. When you're called a killer or a murderer, it changes everything.
Wadau, kama jinsi ambavyo umesikia hapo kwenye interview, Oga Obinna anasema kwamba hii story imeaffect hadi watoto wa kwake, na ikaweza kufanya Oga Obinna kuweza kumake statement na kusema kwamba from now henceforth hatakuwa akisaidia watu ambao wanaenda pale, na akadokeza kwamba kama mtu aliamua kuwa yani anatarajiwa kuwa very successful ama kusaidika, anaweza saidika pasipo na yeye kuweza kuingilia pale, kwa sababu kila time ambapo anasaidia mtu anakuwa trolled pale kwenye mitandao ya kijamii. Na wadau, mkikumbuka vyema kabisa mwaka uliopita wakati ambapo Oga Obinna aliweza kumsaidia demu wa Facebook na wakaanza kufanya kazi pamoja, kulianza kuwa na watu ambao walikuwa wanawafilia wivu, wakawa wanaita majina na kuanza kuwapiga mawe na kuwaingilia kati, na the same same thing iliweza kuhappen wakati ambapo Oga Obinna Alianza kuwa kazi na Pamela, na pia wakati ambapo aliwacha kuwa kazi na Pamela kukawa na mambo mengi yanasema pale, na akawa anapigwa mawe na mahaters ambao walikuwa wanaeneza porojo za uongo eti Oga Obinna amekuwa kilala na Pamela Eyeliner, ni kitu ambacho kilikuwa cha uongo. Na hivi sasa baada ya kifo cha Shalkido kukawa na the same same narrative ya kumpiga mawe, na ni watu ambao ni mahaters wa Oga Obinna kwa sababu hawafurahishwi na success ya Oga Obinna na vitu ambavyo Oga Obinna ako navyo na wao hawana. Kwa hivyo wanajaribu wawezavyo kuweza kuhakikisha kwamba wamemwangusha Oga Obinna.